Kidogo sana. Haya ni mafunuo ambayo Mungu alinisemesha nisome sana kitabu cha Daniel
The revelation that God gave me, that I should read the book of Daniel concerning the situation we are in, the four beasts that appeared
kwa ajili ya hali inayoendelea sasa hivi, na wale wanyama wanne waliotokea na yale majuma 70 aliyoongea Daniel yalikuwa na maana katika nyakati hizi tulizo nazo.
and the 70 house that he spoke about. It had a meaning in the times we are in.
Sanamu ya Nebukadneza, kumbuka, pia ilikuwa ina vichwa vinne, ilikuwa na vitu vinne.
The beast of Nebuchadnezzar had a meaning.
Wanyama wanne wa Daniel, maono ya kondoo dume na beberu, kuna vitu vingi alivyoongea.
The four animals, the vision he had concerning the lamb,
Majuma 70, enzi na mamlaka mbalimbali dhidi ya taifa la Israel.
the 70 Fridays, different thrones concerning Israel.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo
There are things that
viko vinaendelea leo.
are going on today.
Kwa niombe mnisikilize kidogo.
So I ask,
Kwanza, huu ni unabii
first, this is a prophecy.
na ni kama taarifa, unabii juu ya matokeo ya chanjo baada ya miaka michache.
Prophecy concerning the results of vaccination after a few years.
Unabii juu ya matokeo ya chanjo baada ya miaka michache.
Prophecy about the vaccine after a few years.
Andika. Unabii
Prophecy
juu ya matokeo ya chanjo baada ya miaka michache kwa watakaokuwa wamechanjwa na ambao hawajachanjwa.
for those who have been vaccinated and those who won't have been vaccinated.
Listen very carefully.
Sikiliza kwa umakini sana.
Kwenye kitabu cha Daniel kulikuwa na nyakati nyingi ambazo Mungu alimfunulia Daniel.
The book of Daniel, there are certain times that God gave revelation to Daniel, but there was a rulership.
Lakini kulikuwa na utawala unaitwa utawala wa Antiochus Epiphanes wa nne. Utawala huu ulikuwa ni mfalme aliyewatawala wa Israeli kwa mfano ule ule atakaofanya mpinga Kristo kwenye kitabu kile cha Ufunuo.
It was the king who ruled Israelites in the same that the Antichrist would do in the book of Revelation.
Utawala huu utakuwa sawa na utawala atakaofanya mpinga Kristo.
That rulership will be the same as the Antichrist time.
Ndio utawala unafananishwa na Antiochus Epiphanes wa nne alivyowatawala wa Israeli.
It is a rulership that resembles the way he ruled the Israelites.
Na mambo hayo yalitokea mwaka wa 198 kabla ya Kristo kuzaliwa.
Those things were there in 1998.
Aliamuru Wayahudi wote kuabudu sanamu yake aliyoisimamisha hekaluni.
Before Jesus was born, he commanded
Ndicho kitu kinachoenda kutokea.
that people should worship idol. That's the thing going to happen.
Wafalme wataamuru watu wote waabudu serikali zao kuliko kumwabudu Mungu.
The kings will command all people to worship their governments more than worshiping God.
Akawaua makuhani na kuvitia unajisi vitu vyote vitakatifu.
He killed the priest and made unclean all the holy things.
Ndio kinachoenda kutokea.
What is going to?
Wataanza kuuawa watumishi waaminifu,
People start being killed. The faithful servants,
wale makuhani waaminifu. Utakuwa unashangaa wanawatenda mabaya, wana nini nini, ukionekana unaongea kinyume nao wanakuua.
the faithful priest. If you are against them, they'll kill you.
Msione shida kwa sababu nimeshayanena leo.
Do not get into see trouble because I've spoken today.
Kwa wale wanaohubiri injili ya kweli ambao hawataki kuwa upande wao, utakuwa unashangaa sijui mchungaji nani kafa, sijui nani nabii fulani, sijui nani.
Those are preaching the true gospel and they don't want to be on their side. You'll be surprised certain pastors died.
Watakuwa wanawaua ili waweze kutimiza kusudi lao la mpinga Kristo.
They'll be killing them so that they may fulfill the purpose of Antichrist.
Na hawa watasaidiwa si wengine, watasaidiwa na marais mbalimbali wa nchi.
And they'll be helped. They'll be helped by different presidents of different countries.
Na vikao tayari vinakaa kuwapandikizia marais uchochezi kwa raia wao waweze kukubali
And the arrangements are there bring in provocations that they may accept
kuwa chini ya chapa ya mpinga Kristo.
to be under the mark of the Antichrist.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu utafiti unaonyesha mwaka ya nyuma huko
Because the research source, the last years,
alikuwepo mtu anaitwa Rudolf Steiner, ambao wao watakuwa wako kwenye, walitumika huko nyuma.
there's a person called Rudolf Steiner. They were used in the past.
Lakini kulikuweko na mtu ambaye aliitwa Henry Kissinger, ambaye wewe niliwahi kuongea, alikuwa ni secretary wa rais wa 37 wa nchi ya Marekani aliyeitwa Nixon Richard.
But the person called Kissinger, who has spoken before, he was secretary of president of 1937 in America.
Na mwaka 1974 ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12, Marekani iliamua kucontrol na kuweka mikakati ya kucontrol wingi wa watu wa Afrika ambao utatokea.
In the year 1974, it was 10th December, America decided to control and have agenda the multitude of people in Africa that will come to pass.
Na rais wa 38 Gerald Ford aliweka hiyo sheria kuwa sera, ikawa sera rasmi.
And the president of 1938 places Law is a must until today is working.
Mpaka leo ipo na inafanya kazi. Na wakaweka mikakati, watatumia nini?
And they have planned what to use.
Watatumia madawa kama sumu, watatumia vyakula kama sumu, watatumia siasa
Use drugs as poison, use food as poison, use politics,
ili kuweza kupukutisha Afrika.
so that they may scare Africa.
Mwaka 1999 wakaanza kufanya kazi, wakaleta mambo ya chanjo na nini.
They started working. They brought in vaccines.
Na wakina kundi fulani huko la watu wamiliki wa YouTube, wakina baadhi wakina Bill Gates na kundi lake, Maki, wakina Mark Zuckerberg, wanaamini kwamba dunia imejaa, watu wamekuwa wengi ulimwenguni.
A certain group there, people possess Bill and their group, people like Mark, they believe that the world is full. People are lot in the world.
Kwa imani yao inawafanya kuwaza namna gani ya kuwapukutisha na kuwapunguza.
So their faith makes them to think how to reduce people.
Na nataka nikwambie, hiki ni kikundi hatari sana ambacho kinaingia kwenye nchi kwa siri na kuongea na tawala za nchi, hasa marais wa nchi.
I want to tell you, it's a very dangerous group that is entered into countries in a secret manner and talking to the rulership, especially the president.
Au kundi hilo linaingia nchini, utaona wanaenda airport, wataingia kwenye nchi kwa siri na kumwaga fedha ili waweze kutengeneza ajenda yao ya kuamini kwamba watu wamejaa ulimwenguni wapungue iweze kukamilika, hasa Afrika.
That group, the one they enter into a country in a secretive manner and give out money so they may make the agenda that people may be reduced, especially Africa.
Kwa nini Afrika?
Why Africa?
Kwa sababu Afrika ni watu strong, watu wanazaliana, lakini wao baadhi ya wazungu, sio wote, wana mipango kwamba baada ya miaka kadhaa wazungu wanaweza wakapungua duniani, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wa takwimu wanaonyesha kuna wazungu milioni 700 duniani, wakati huo wakifuatiwa na Wachina bilioni 1 milioni 200, wakifuatiwa na watu weusi ambao ni Waafrika ambao wako bilioni 1 na milioni 300, na Wahindi ambao sijui idadi yao inasemekana wako kama bilioni 1 na milioni 400.
Because Africa, they are strong people. They multiply. But them, some of whites, they have a plan that after a few years, the whites can reduce, the whites can reduce in the world. Until now, the percentage shows that there are 700 million white people, followed by China by 1 billion point something, then black people who are 1 billion and 3 million, and Indians who I don't know, they're
Kwa hiyo unaona kabisa baada ya miaka fulani Marekani inaweza watu weusi wakawa wengi kuliko hata sasa.
like 4 billion. You can see after some years, America, the black people can be more in America.
Watu weusi ni wengi sana Marekani. Kwa hiyo hofu ni kwamba bila kuleta chanjo na mambo ya uzazi wa mpango ambayo yatabadilisha maisha ya wamama, siku za hedhi na mambo kadha wa kadha, na kuzaliwa watu ambao wanaweza wasiwe na uwezo wao wenyewe wa kujikontrol mpaka wakontroliwe, na matatizo mengi kadha wa kadha yatakayojitokeza, wanaamini kwamba Afrika itakuwa ina watu wenye uwezo wa kufikiri wa chini.
The fear is, without bringing in vaccination and family planning, that will change lives of women, the monthly periods, and several things. And people won't have the ability until they are controlled. And so many challenges that will come in. They believe that Africa, it will have people who have a lower thinking ability.
Wakishakuwa na uwezo wa kufikiri wa chini, ni rahisi kuitawala,
If their thinking ability is low, it's easy to control them.
na wengine vifo, kutokuzaa na vitu kama hivyo.
Others dead, being barren.
Sasa
Now,
mambo gani
what things
yatatokea
will happen
baada ya watu wa chanjo?
after people have been vaccinated?
Huu ni ukweli mtupu.
This is
Hata ukinifunga kamba, ukaniburuta na gari, nitaongea hivyo hivyo.
surely truth. Even if you tie me the rope and drag me down, I'll speak the exact thing.
Ni kwamba
It's that.
wakati niko mlimani, Roho Mtakatifu anasema wakati wa utawala huyu aliwatawala Israel, aliyekuwa ni mtawala wa nne
When it was a mountain prayer, those people told me, you this type of rulership, with the fourth ruler,
huyu ambaye
that
nimekwambia aliitwa nani? Aliitwa nani? Hilo jina ni gumu eh?
Antiochus
Epiphanes. Huyu mtawala ataanza kuingia kwenye mataifa, kwenye serikali za dunia.
Epiphanes, this ruler will start entering nations and governments of different countries, and the law will be placed,
Na baada ya hapo sheria itawekwa na dunia itachagua mtu mmoja ambaye ataongoza ibada.
and the world will choose one person who will rule the service.
Na huyu mtu lazima atoke kwenye dini ya Kikristo.
And this person is a must, should come from a Christian religion.
Akishachaguliwa huyo, ataenda kuweka makubaliano na Israel.
When the person is chosen, go and put in agreement with Israel.
Watasaini mkataba wa kimakubaliano.
They'll make a contract of agreement.
Huo mkataba ukisha kusainiwa, muda mfupi Kristo anarudi.
This contract, in very short time, Christ will return.
Kwamba sasa watu wote duniani watakuwa ni siku yao ya ibada ni siku fulani, aidha ni Jumapili au nini.
But now, all people in the world, they have a certain day of worship, whether it's Sunday.
Mataifa yatakubaliana, yataungana.
Nations will agree, they'll come together, 10 nations.
Mataifa 10 yatakengeuka, mataifa mawili yatabaki. Kwa mataifa makubwa yataungana, alafu yataingia makubaliano na yataweka misimamo kwamba ibada itaongozwa siku fulani, na ataingia makubaliano mpaka na taifa jingine kama hilo la Israeli.
They'll go against, others will be together. There'll be agreement, and they'll have Foundation that the service will be led a certain day. There will be agreement with other nation like Israel.
Haleluya. Na namba ya mpinga Kristo itakuwa wazi sasa, haitajificha.
And the number of the Antichrist will be very open, it won't hide.
Hapo ndipo watu wataanza kukumbuka nabii zangu na kusaga meno.
That's when people will start remembering my prophecies and thrash the teeth.
Lakini katika mafunuo haya nikawa namuomba Mungu, watu wako katikati ya njia mbili, wana wayawaya, wana maswali, wana kila kitu.
But in this revelation, I prayed to God. People are in crossroads. They are shaking, they have questions.
Hawaelewi wanasayansi gani ni wa sahihi na wanasayansi gani hawako sahihi.
They don't understand which scientists are right and which ones are not correct.
Wengine wanasema Johnson Johnson ndo chanjo sahihi, wengine wanasema sijui chanjo gani.
Others are saying Johnson Johnson is the right vaccine.
Zipo chanjo nyingi.
There are so many vaccines.
Hadi China, India imetengeneza chanjo.
India, they have their vaccine.
Marekani wanasema chanjo ya India ukija nayo huko haifai,
They say when you bring in here the Indian vaccine, it can't work.
ili mpaka watengeneze wao.
They have to make their own.
Walichukua kwamba watengeneze India kule na wao watengeneze chanjo, yani kama brand wachukue watengeneze.
They should make a vaccine like a brand.
Lakini wengine wanasema no, hiyo hatuiamini, huku ndo tunaaminika.
Others say no.
Huo wote ni mkakati wa kundi dogo, kundi la watu fulani ambao wao wanajiona kama Mungu duniani bila kujua wao watakufa.
You don't believe that? It's just a strategy of a very small group of certain people that they think they are God in the world, but not they will die as well.
Na nataka nikwambie watakufa hakika.
I want to tell you, they will die surely.
Wanataka kuchukua utukufu wa Mungu, watakufa.
They want to take God's glory, they will die.
Wanajaribu kututesa na kutupa wakati mgumu wa Afrika na wa Tanzania na dunia yote kwa kutumia mamlaka za kisheria na mamlaka za afya.
They are trying to make us suffer and giving us hard time as Africans and Tanzania and the whole world. Using the authority of laws and health.
Mimi niliwaambia nyakati fulani, wakati kiongozi mmoja ameenda nchi jirani, alivyorudi zikaanza kuvaliwa tu barakoa randomly, barakoa barakoa.
I told you certain times, when a certain leader went to a neighboring country, when he came back, he began having masks.
Nikamwambia hiki mnakiona hiki, maana yake tunaikaribisha corona.
And I told you, do you see this? That means we are inviting Corona.
Sasa hivi corona haipo, lakini tunaambiwa vaeni barakoa.
It's not there.
Ilianza kidogo kidogo, kama mtu kijisikia vaa barakoa, akakazania mpaka akatengeneza tangazo, akawekwa kwenye tangazo la barakoa kwamba nilinde nikulinde.
We are being told, put on the mask. At Tanzania, they made an announcement of mask that watch me, I watch you.
Baada ya muda tumeanza kuona watu wanakufa.
After some time, we began to see people die.
Kinachoua watu sio corona, kinachoua watu ni kelele za hofu,
What are killing people is not corona. It's noise of fear.
ndio kinaua watu.
It's what is killing people.
Ukishinda roho ya hofu, umeshaishinda corona na ndugu zake.
If you defeat the spirit of fear, you have defeated corona and the bacteria.
Haleluya. Sasa
Now,
Roho Mtakatifu amenipa miaka mitatu.
Holy Spirit has given me 3 years
Baada ya leo, matokeo ya chanjo yataanza kutokea muda wowote ndani ya miaka mitatu.
after today. The results of the vaccine will start happening anytime within 3 years.
Na matokeo yake yatakuwa ni mabaya kuliko mlipuko wa corona.
And the results will be very worse, more than how the corona came in.
Nawaambia ukweli. Mungu anipe uhai, hata nisipokuwepo, kama nitakuwepo sijui.
May God give me life. And if I'm not there,
Mungu yeye maisha yetu ni siri.
my life is secret.
Lakini itakuwa ni hali mbaya duniani kote.
It will be a very bad situation.
Na wakati huo corona haijulikani tena, kitaibuka kitu kingine ambacho kitakuwa ni madhara yake ni chanjo, na utakuwa ni ugonjwa ambao utapewa jina lingine, lakini matokeo ya huo ugonjwa yatakuwa ni chanjo.
And Corona won't be recognized. To arise something else, where the effect will be vaccine, to be a disease that will have another name. But the results of that sickness will be because of vaccine.
Na hilo tukio itakuwa zaidi ya pandemic disease,
And that act will be more than that pandemic disease.
kwa sababu yenyewe ni safari safari,
Because it's a journey, it's a journey, it's a continuous journey.
ndo watu watapukutika kiwango kikubwa sana.
That's why people reduce in great numbers.
Lakini mmoja akasema hii haigusi DNA, haigusi sijui
One say this one doesn't concern DNA or cells.
seli, haigusi RNA, haigusi genos, haigusi sijui utu wa mtu. Mimi nataka nikwambie, hata anasema inachezea chezea mle sijui kwenye nini.
I want to tell you,
Nataka nikwambie hata kama wanasema inachezea chezea, madam iko karibu na seli na DNA, hiyo sumu inayochezea chezea hapo haiwezi kugusa.
even is saying though, even though it's near the cell and the DNA, that poison, can it reach that point?
Why are you taking that risk?
Kwa nini unahatarisha?
Matokeo yake yatakuwaje?
How will the results be?
Kwanza ni kwamba watu ndipo watakufa kuliko vipindi vingine vyote.
First, people will die than other period.
Kutakuwa na magonjwa ya ghafla ambayo watu watakuwa yani ni kama vifafa, kuzimia, mtu amekaa tu anakufa.
There will be sudden sicknesses that people be fainting, just die suddenly.
Mtu tu mlisikia leo umeongea naye, kesho naambiwa amekufa.
You speak to someone today, tomorrow you get news that somebody is not there anymore.
Na sasa hivi tunaambiwa chanjo ni hiari, Baadhi ya nchi hapata kuwepo mwenye kununua wala kuuza.
And now, Is a choice in several countries. No one will be able to buy or sell.
Nataka niwatahadharishe, itakuwa ni lazima.
I want to give you precaution. It will be a must
Muda mfupi utashangaa mamlaka zinabadilika, wanasema lazima.
in a very short time. The authority will change.
Kama uchanjwi lazima uchanjwe, kama uchanjwi ufanye hivi, ufanye hivi, usiende, usijichanganye, usiende kusali, usiende kanisani.
You're not being vaccinated. You're not being vaccinated. Do this. Don't go to church.
Nawe kama ni mchungaji, kama hujachanjwa kanisa lako linafungwa, linaondolewa.
If you're a pastor, you have not been vaccinated, your church will be shut down, to be removed.
Kama ulisajiliwa unafutwa usajili, si unafanyaje?
If you register, registration will be erased.
Yaani itakuwepo vurugu, vurugu, vurugu nyingi sana.
There will be a lot of
Vurugu nyingi sana, nyingi. Nyingi. Sasa hapo ikifikia hapo nitaambia pia nini cha kufanya.
violence. When that point reaches, I'll tell you what to do.
Hiyo naiacha kwenye hiyo vurugu.
That chaos,
Itakuwa ni ghasia. Hakuna kitu kitakuwa huru. Ni ghasia, itakuwa ni sheria, watu watateswa, kupigwa utapigwa, kunyang'anywa mali zako, kunyanyaswa, kuumizwa, kufunguliwa kesi zisizokuwa na sababu.
nothing will be free. To be laws, people will be tortured, people will be striked, your property will be taken away. There are cases with no reason,
Wengine utawaita wahujumu uchumi, wengine utaitwa mbakaji, madawa ya kulevya. Lakini nyuma ya hayo yote unapewa ili utishwe, ukubali kudungwa,
drug addiction, behind all that. The scare is that you can accept the vaccine because it will be a must.
kwa sababu itakuwa ni lazima. Itafikia mpaka
To reach a point that
haitaruhusiwa kufungisha ndoa kama hao wanandoa wawili hawana cheti cha chanjo kwamba walichanjwa.
you won't be around, people won't be allowed to marry if they don't have the certificate of the vaccination.
Ndoa
Marriage.
kitaka kufungishwa unaambiwa leta cheti cha chanjo kama ulichanjwa.
You want to marry, bring a vaccine certificate.
Corona itaacha kuongelewa,
You'll cease talking about corona.
badala yake yatakuwa yanaongelewa hadi matangazo, uhamasishaji wa kitu kinaitwa chanjo, na itaibuka neno lingine au jina lingine la ugonjwa mwingine.
There'll be an announcement about vaccines and will rise another word or another name of another sickness.
Watasema hii sasa ni zaidi ya corona, virusi vimeongezeka nguvu, itaitwa hivi.
That it is more than corona.
Mtaanza kusikia ubatizo wa majina mengine.
It has more power in it. It will have a certain name.
Viongozi wa dini nao wasipokuwa makini,
The religious leader, if they're not careful,
mtawasikia wanaingia huko huko kwenye kusapoti nguvu kubwa za giza na kusapoti hayo mambo, na tayari wameshaanza.
you hear them entering and supporting the great power of darkness and supporting all these things. And already they have begun.
Nikwambia COVID-19 2021 ukizijumlisha ukapiga hesabu namba za Kirumi na kadhalika, maana yake ni 666, namba hiyo imetimia this year.
I told you COVID-19, 2021. If you add together a Romans number, means 666, and that number has been fulfilled this year.
Maana yake baada ya sasa ni utekelezaji wa kutengeneza mbinu zote mpaka hii chapa iingie kwenye mwili wako.
That means after now is a fulfillment of making all strategies until this mark enters in your body.
Naongelea imani, siongelee kisayansi.
I'm talking about faith, not science.
Naongelea imani, narudia tena, naongelea Biblia.
I'm talking about faith. I'm talking about Bible.
Usichanganye mafaili.
Don't mix files.
Naongelea imani.
I'm talking about faith.
Na mimi nafundisha kwa imani yangu.
And I'm teaching from my faith.
Kwa imani yangu inasema hivi, hesabu zikipigwa hizi zinaleta 666.
According to my faith, when you calculate, it brings 666.
Maana yake kuna nguvu kubwa sasa kuanzia 2021 sasa, na muda huo lazima watu waingiziwe chapa.
That means there's a big power that beginning 2021 now, and that time, the most people have to get the mark, whether you want it or not.
Utake usitake, chapa itaingizwa.
The mark will be put in.
Sasa wale wamwaminio Bwana nitawapa ufumbuzi.
Those who believe in Christ, I'll give them a solution.
Uko tayari nitakupa ufumbuzi ili ujue namna ya kuishi katikati ya mbwa mwitu?
Do you know how to live within the wild dogs?
Haleluya. Haleluya. Yatatokea majina na nini, yote haya ni kung'ang'aniza chapa.
There will be names. They are forcing the mark today.
Sasa leo nimeelezea kauli yangu kuhusu huko, na ndio ukweli.
I've explained. That's the truth.
Ukiamua kuchanjwa, kachanjwa.
If you decide to be vaccinated, go.
Lakini ukweli uko hivyo, baada ndani ya miaka mitatu haizidi hapo.
But the truth is like that. Within 3 years, it can't exceed.
2021 hii si wanahimiza. 2022 zile chanjo zinaanza kureact kidogo kidogo.
And those vaccines start reacting in their body until 2024.
23, 24, 22 zina react, 23, 24 hapo, 25 wakati tunaanza kuchagua chagua viongozi hapo, mtakuwa mnashangaa hao hao kama walichanja zenyewe.
They react. 2023, they will react. 2024, 2025, when you're about to choose leaders, if they vaccinated the right ones.
Mtu yuko jukwaani tu. Lakini sasa kibaya zaidi, mnaowaona wanapeleka mitandaoni watu maarufu, viongozi wakubwa, hawadungwi kinachodungwa kwako.
But now, the worst thing is people are taking to the social media, the famous people, the big leaders, they are not being injected what is being injected to you.
Kama uamini,
If you don't believe,
mtu mmoja ajifanye kichaa, akwapue ile sindano aliyodungwa wale,
just make yourself a mad person. Take that injection they've injected, take it to the laboratory and see if that's the right Injection that the leader got it.
aikimbize maabara, aone kama ndio chatadungwa yule aliyepanga foleni pale Mbagala. Hakuna nchi jinga, narudia tena, hakuna nchi jinga wala hakuna usalama wa taifa upumbavu ambao unaweza ukakubali rais afanyiwe majaribio bila kujiridhisha.
There's no country that is foolish. There isn't a country that is foolish that can accept president to be tried without having confirmation.
Alafu ikireact turudi kwenye uchaguzi.
Let's go back to election.
Gharama ya uchaguzi ni kubwa.
The price of election is big.
Wewe angalia gharama iliyotumika wakati Rais Magufuli amekufa mwaka huu ni kubwa.
The expense that had been used was very big.
Eti hapa hapa tena tufanye majaribio kwa rais tuliye naye, tumdunge lenyewe.
Should we try the president that we have and inject it?
Ikireact,
What if it reacts?
hakuna usalama wa taifa duniani
There is no national security
ambao unaweza ukafanya tukio la hivyo la majaribio.
that can do certain act of trial.
Wa usalama wa taifa wengine mko humu mnajua.
Other people from this department of security, you are here.
Wengine mko katikati ya ibada hii na wengine mnanisikia.
You are among us in this service and you can hear me.
Hakuna system yoyote ya nchi yoyote inayoweza kukubali rais au mfalme wao afanyiwe majaribio wakati wanasayansi hao wanaongea hiki na hao wanaongea hiki, kwamba na yeye afanyiwe majaribio, adungwe kitu ambacho hakijaaminika.
There is a system in any country that can accept president or their king to be tried when the scientists are speaking this and they are speaking that, that he should be tried and being checked as something that has not been proved.
Sio kweli. Kuna namna fulani.
There's a certain way.
Tunaomba viongozi wetu muwe na upendo na uzalendo na Watanzania na Waafrika na watu waliowachagua, hasa watu wanyonge wasioelewa.
We are requesting our leaders have love and citizenship with Tanzanians and people chose you, especially the weak people, according to the knowledge of understanding.
Leo wenye akili ya uelewa wa kusoma hayo na yasoma mimi na kuyaelezea ni wachache.
With what I'm reading and explaining is very few people.
Watanzania wengi, asilimia kubwa hatujaenda shule, hatuelewi.
Most Tanzanians, they have not gone to school. We don't understand.
Si likija tunakula, likija tunapokea.
When it comes, we just eat, we just receive.
Ni wachache tuna elimu ya kuweza kudadavua na kuweza kuona mambo ya roho.
Very few Tanzanians who can have that education to expound and see things of spirit.
Tuko wachache.
We are very few.
Wengi wetu elimu zetu ni za kawaida.
Most of us, education is just a normal one.
Nyie wenye elimu, wewe msomi, kumbuka baba yako alikusomesha kwa kuuza ng'ombe, kwa kuuza shamba, amekupeleka shule ili umsaidie kumwokoa, sio kuungana na kupindisha maarifa kuwanufaisha hao wanaotaka kunufaika.
Those are educated. You is educated. Remember, your father educated you through selling cows and land. He has taken you to school that you can help him, save him, not to join and tell knowledge and benefit other people who want to be profitable.
Elimu yako itusaidie kijiji chetu, ambacho kijiji kizima ulipofaulu tulikuja kukupongeza na wengine tukatoa 200 200 uje kusoma chuo kikuu Dar es Salaam na Marekani na Uingereza huko.
Your education should help our village, that the whole village, when you are successful, we came and praised you. We gave 200, so you may go to University of Dar es Salaam, America, and England.
Sasa utueleweshe ukweli.
Now, help us understand.
Naomba mwenge ukweli.
You should speak the truth.
Kunipinga haisaidii.
Going against me, it cannot help.
Kuniataki haisaidii.
Kunishambulia, it cannot help.
Kitakachosaidia ongeeni ukweli.
What will help? Speak the truth.
Na nataka niwaambie, niliwaambia hivi, niliona mnyama anamwaga maji kutoka baharini, yanakuja nchi kavu, watu wanakimbia, baadaye wanawageukia viongozi wao.
I want to tell you. I told you. I saw an animal pouring water to the ocean, and they were turned against the leaders.
Na nikawa naona viongozi wamebeba bendera za nchi, wengi walikuwa ni marais wa nchi.
And the leaders were carrying flags from different countries.
Wale wananchi wao wanawageukia wale marais wao wa nchi, wanaanza kuwapiga mawe, wanaambia msingekuwa nyie tusingekuwa tunakufa leo, wala watoto wetu wangekuwa hawafi leo.
Most of them were presidents. They were turned against their presidents, and they were stoning them and telling them, if you are not you, we could have died like that. And our children would be dying like today.
Lakini nikamwambia taifa hili sikuona rais akibeba bendera, niliona kundi limebeba bendera ya Tanzania.
But in this nation, I didn't see president carrying the flag. I saw a group carrying the flag of Tanzania and citizens.
Na wananchi walipoona watu watoto wao maisha yanakuwa magumu, wakageuka kwanza kulishambulia lile kundi, wanawaambia nyinyi ndio mmetuponza,
When they saw their children, the life was becoming hard. They turned against to attack that group and told them, you are the one who has let us down.
mnaweza mkafanya chochote juu yangu, lakini hamwezi kuyafuta maneno yangu kwenye fahamu na kwenye mioyo ya watu.
You can do anything. You can erase my words from mind and hearts of people.
Wakati mtafanya chochote au mtapanga kufanya chochote, kinaweza kikafanyika kwa sababu mamlaka hiyo mnayo.
The time you do anything, you plan to do anything, it can happen because you have that authority.
Lakini mtakumbuka wakati wananchi wenu wa Tanzania mambo yatakapokuwa mabaya, wakaamua kugeuka kuanza kuishambulia na kupiga mawe, watu hawataogopa tena kufa, hawataogopa tena mabomu ya machozi, hawataogopa tena risasi.
But you remember the time when you are citizen in Tanzania, when things will be worse, they will choose to turn against a stone. People won't be afraid of death. They won't be scared of tear gas. They won't be scared of guns.
Watakuwa wakishambulia, wakiponda mawe, wakipiga.
They'll be attacking, stoning, striking.
Hapo ndo mtasema Rolinga aliongea.
That's when you say, Rolinga, you spoke.
Msisubiri kipindi hicho.
Do not wait for that time.
Nyinyi mnaujua ukweli.
You know the truth.
Msitake kutudanganya, mnaujua ukweli.
Not one, do not deceive us, you know the truth.
Na hata hapa napoongea, mnaponisikiliza, mnajua nachoongea na maanisha nini, na mnajua ni ukweli gani mnaujua.
As I'm speaking now, you are listening to me. You know what I mean as I speak, and you know what truth you are hiding.
Huo ndo unabii wa matokeo yatakayokuja kutokea baada ya miaka mitatu ya chanjo.
As a prophecy of what will happen after 3 years of vaccination.
Narudia tena.
I repeat, Jesus said, do not fear can only kill the body, but be afraid of the one who can kill soul and spirit until hell.
Yesu akasema, msiwaogope wauao mwili tu, muogopeni anayeweza kuua mwili na nafsi na hata jehanamu. Sababu yeyote atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakayetaka kuiangamiza ataiponya.
Because if you want to heal your soul, you destroy it. If you want to destroy your soul, you'll heal it.
Mimi ninataka kuiponya nafsi yangu wakati wa uzima wa milele.
I want to save my soul
Bora nafsi yangu iangamie sasa kuliko kuja kuangamia kwenye ufalme wa Mungu wa milele na jehanamu ya moto.
during the time of eternal life. Better my soul to perish now than to perish in the kingdom of God at hell.
Sitawaogopa wauao mwili, nitamwogopa yule awezaye kuua mwili na roho na jehanamu ya moto.
I won't fear those who kill the body. I'll fear the one who can destroy body, soul and spirit and hell.
Huyo ndo namtumikia na ndo nitamuogopa.
The only one I serve and I'll fear him in that manner.
Kwa jinsi hiyo nitaihubiri Injili
I'll preach the gospel
kwa nguvu zangu zote, madam ninao uzima.
with all my power, though I am alive.
Nikwambia kanisa limeyumba, limetikiswa.
After the church is shaking.
Hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anasema.
No one is speaking out.
Zitaletwa elimu sasa hivi.
They'll bring education.
Nimeanza kushangaa mpaka viongozi wabunge wanaanza na wenyewe kusema.
I'm surprised leaders, members of parliament, they have begun saying,
Nikasikitika.
I pitied myself when they know the truth.
Wakati na wao wanajua ukweli. Eti wasomi, waasisi wa vyombo vya habari,
They say the learned one, the news media people,
viongozi wakubwa tunaowaamini, leo hamjafanya utafiti wa kutosha.
big leaders whom we trust today, you have not done enough research.
Mnasema eti teknolojia imeongezeka, chanjo inachukua muda mfupi.
You say technology has expanded.
Sio kweli.
It is not true.
Mnajua.
You know the truth.
Na kama basi ni kweli, ruhusuni Afrika, Tanzania kama Tanzania yenyewe, wanasayansi hapa tulisomesha mabubu, wafanye wao utafiti na tujitengenezee chanjo yetu ya Kitanzania.
If it's true, allow Africa, Tanzania as it is, scientists, if you educate dumb people, they should do research and come up with our own vaccine in Tanzania.
Turuhusuni. Si issue ni chanjo.
The issue is the vaccine.
Turuhusu madaktari wapo, majopo ya madaktari.
Should allow us. Doctors are there.
Madaktari kukubali wa Tanzania, maana yake inaonyesha elimu zetu hatutoshi.
Doctors accepted Tanzania. That means our education is not.
Turuhusuni, tuna madaktari, maprofesa, madaktari, watafiti waliosoma mpaka nchi za nje, wanaweza kutafiti mpaka ikapatikana chanjo kutokea hapa hapa ndani ya Tanzania.
We have professors, we have researchers who have gone in foreign countries, they are educated. They can do research and they create a vaccine from here in Tanzania.
Lakini ukigundua anasema sio yenyewe, hiyo haikubaliki, hiyo nini, mpaka za kwao.
When you realize the child is not the one, it's not accepted until their own.
Za kwenu zina nini?
What is the secret behind?
Si issue ni kukinga. Tupeni njia, waambie na kila mmoja atafute njia yake kwa mila yake na kwa imani yake ajikinge.
Give us a way. Look for your own way, in your own tribe, through your own faith,
Kama ni Mtanzania, tafuta njia yako, jikingeni.
and look for your own way to take precaution.
Tutasema basi kweli mnatupenda, lakini mnalazimishia mpaka zinasafirishwa na ndege zinaenda kupokelewa na heshima kubwa, utafikiri kumpokea Yesu.
And then you know you love us, but you are forcing. There is airplane to be invited.
Kila nchi ikipokea inapiga picha, inaposti. Sasa hivi tumepokea, sasa hivi tumepokea, sasa hivi tumepokea.
We have received these vaccines.
Kuna nini humo kwenye maboksi mpaka mnapiga picha kuwaonyesha kwamba tumepokea, imefika?
What is inside the boxes? Until you are taking photos that show them we have received.
Kuna namna fulani huko ndani, na hiyo namna itafichuliwa na itajulikana.
There's a certain way inside. That certain will be exposed and to be known.
Naongea haya kwa mzigo na kwa, yani kuna vitu naviona mpaka unaweza ukasema Yesu susi arudi tu, yani hivyo tu.
I'm speaking this burden. There are things I'm seeing. You can even see Jesus come back.
Yaani kuna wakati nasema Yesu usitusubirishe tena, kwa sababu unavyozidi kusubirisha ndio watu wengi wanatoka kwenye njia badala ya kurudi.
There are times that I say, do not delay us. People are getting out of the way instead of returning to the right way.
Yaani Yesu tu ungerudi tu.
Jesus, you could just return.
Ungerudi tu. Basi kama hata urudi, tupe mwanzo mpya.
If you're not to return, give us a new beginning.
Waondoe wote wanaojifanya Mungu mtu, alafu wainue wanyenyekevu watakaoliabudu jina lako katika roho na kweli.
Remove all that pretend they're gods and rise up the humble that will worship your name in spirit and in truth.
Yaani nimemuomba Mungu hayo mawili.
These are the prayers.
Aidha Yesu Kristo arudi alinyakue kanisa na watakatifu, ama Mungu Baba na yeye Yesu Kristo
Either Jesus Christ should return and take back the church and the saints, or God Father and Jesus Christ
watumie tukio lolote kuwakata wote wanaojifanya Mungu mtu, wote wanaojifanya wao ni Mungu wenye mamlaka, wote wafyekwe.
use any act to reduce people pretend to be God who have authority, to be cut off.
Alafu Mungu ainue wanyenyekevu, awape madaraka ya kutuongoza katika roho na kweli na kumwabudu Mungu.
And then God rises up the humble and give them the title to leaders.
Hayo mawili nitayaatamia mpaka yatokee.
Those two, I'll pray for them until they happen.
Hayo tarajia Kuanza kuyasikia wakati wowote.
Expect hearing from any moment.
Na leo
And today,
mwenye masikio asikie,
who have ears, you should hear that.
mwenye macho ataona,
If you have eyes, you shall see.
na mwenye kinywa atakiri.
The one who has mouth, confess.
Kwa sababu watake kusikia ama wasitake kusikia, Bwana anenayo nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndio nyumba ya kuasi hao.
Because what they want to hear or they refuse, the Lord who speaks that they'll hear or they refuse to hear, because the house of rebellious,
Hata hivyo watajua ya kwamba nabii amekuwepo miongoni mwao.
they will know that prophet has been among them.
Ndio mwisho wangu wa kunukuu.
The end of
Nao kwamba watataka kusikia ama hawatataka kusikia, kwa sababu wameshakuwa nyumba ya uasi wao, ukengeufu uko ndani.
what they want to hear or they refuse, because they become a house of rebellious.
Lakini muda unakuja, saa inakuja, watajua ya kuwa nabii amekuwepo miongoni mwao, na nabii mkuu Yesu Kristo ameshakasirika, amefika mwisho.
Time is coming. Time is coming. They will know a prophet has been among them, and the greatest prophet is in hunger.
Sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko na kupokea mwanzo mpya juu ya kanisa, juu za serikali za dunia na juu ya ulimwengu wote.
It has come to an end, and it's time to the changes and to receive a new beginning concerning the church, to the government of world, and upon the whole world.
Mungu alibariki neno lake.
May God bless his word.
Bendera zitashushwa sana,
Flags will be descended halfway.
kupepea nusu milingoti, zitapepea kwenye nchi tofauti tofauti sana.
They'll fly in different countries.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakubali tena.
Why? Because God cannot accept anymore.
Utashangaa mara waziri nani, mara nani, mara rais gani.
You'll be surprised to hear this means this president,
Vifo vya ajabu ajabu tu vya viongozi wakubwa.
the sudden death of big leaders.
Na ninalirudia tena, bunge langu tukufu la Tanzania, msipogeuka nyie.
I repeat, my parliament of Tanzania, if you don't turn back, I saw a bird and the chairs were turning, and I saw someone falling down.
Niliwaambia nimeona lindege huko linaingia, viti vinabadilika, na naona mtu mmoja anadondoka, yani kiti kinakuwa kimekaa mtu, ghafla unaona mtu hayupo, mtu hayupo, mtu hayupo, mtu hayupo.
Someone seated on the chair and this person is not there anymore.
Sasa na nyie kama Bwana hamjamwalika humo ndani kwenu,
Now, you have not invited Lord in your house.
hamtaki Yesu akanyage humo mguu,
You don't want Jesus Christ to step his feet in your house.
bado hamtaweza kujiokoa.
You won't be able to deliver yourself.
Yesu inabidi akanyage miguu yake humo.
Jesus has to step his feet inside.
Watafuteni waombaji, watumishi wa Mungu wenye nguvu, sio watumishi wa Mungu maarufu, wenye nguvu.
Look for prayer warriors, servant of God who has power, not the famous men of God.
Kuna tofauti ya watumishi wa Mungu maarufu na watumishi wa Mungu wenye nguvu.
There's difference between the famous men of God and men of God who have God's power.
Ni vitu viwili tofauti.
There are two different things.
Tafuteni watumishi wa Mungu wenye nguvu, sio maarufu.
Look for servant of God who have God's power, but not the famous one.
Wakanyage hapo, wapige maombi na wafunge roho ya mauti na nguvu zote za yule mwovu.
To step in and pray and lock the spirit of death and every power of the evil one, and the parliament will rise again, and death will cease, and you'll be safe.
Alafu bunge litasimama, vifo vitakoma na mtakuwa salama. Lakini na nyie mkijifanya nunda,
If you pretend,
wewe una hesabu,
you'll be counting.
wewe una ujumbe wangu. Mungu awabariki.
That's a message.
Pigie Yesu makofi. Amen.
God bless you.
Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, tuokoe na janga la dunia.
Lift up your hands. Say, Lord Jesus, save us from the calamity of this world.
Yes, omba, mwambie, e Bwana Yesu, rehema zako tu, sisi hatuwezi.
Pray, say, oh Lord Jesus, your mercy. We are not able.
Rehema zako tu.
We need your mercy.
Angalia wajane, angalia yatima, angalia watoto wetu wachanga wanyonyao, angalia kuna wamama, wazee.
Look for the widow. Look for the orphans. Look for young children who are breastfeeding. Look their mothers. Old God.
Mungu, angalia hata mwenye haki mmoja tu.
Look for one righteous person.
Rehema zako zitusaidie, rehema zako zituokoe, kama ulivyomwokoa Adamu na adhabu ya kifo, ukampa mwanzo mpya nje ya Edeni, na sisi tuokoe na hii adhabu ya kifo ya watu wachache.
Let your mercies help us. Let your mercy save us. As you saved Adam from the wrath of death, you gave him a new beginning outside Eden, and are saved from this wrath of death of your people.
Tupe mwanzo mpya, tupe mwanzo mpya nje ya tawala zao, katika jina la Yesu.
Give us a new beginning. Give us a new beginning. Outside the authority, in the name of Jesus.
Na kila mamlaka zote zipangazo mabaya juu ya watumishi wako, juu ya kanisa, juu ya Yesu Kristo na juu ya imani, tunazibobosha, tunazibobosha na tunawazingira ukuta wa moto.
And every authority that plans evil against your servants, against the church, against Jesus Christ, against faith, we break them down. We tear them down. I will surround the wall of fire, all your true servants that are preaching the true gospel.
Watumishi wako wote wa kweli wanahubiri injili ya kweli, uwalinde wewe, uwatamie wewe, mabaya yasiwapate, wala tauni isiingie kwenye hema zao.
Watch over them. Protect them. Evil will not come to them, and pestilence won't come their tent.
Nyakati zote na saa zote uwalinde Jeshi la mbinguni na malaika wa mbinguni masaa 24, siku 7 zote za wiki na siku 30 na 31 za mwezi na siku 365 na nusu za mwaka, uwalinde uhai wao uwe mikononi mwao, na kila atakayenyosha mkono kuwatenda mabaya, huo mkono ukatwe, huo mkono upunguzwe kwa jina la Yesu.
All time and all times. Let Watch over them. The army of heaven and the angels from heaven. 24 hours, all the 7 days of week, and 30 days 31 days of month, and 364.5. Watch over them, their life, to be on your hand. And anyone who stretch hand to do evil, that hand should be cut off. Let that hand be reduced. In the name of Jesus, we cover them with the blood of Jesus.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Tunamfunika baba yetu wa kiroho Nabii Rolinga kwa damu ya Yesu.
We cover our spiritual father, Prophet Rolinga, with the blood of Jesus.
E Bwana, atamia maisha yake, uhai wake, uhai wake na familia yake na kanisa lote la Omega, wazingire kwa moto.
Oh Lord, watch his life, his life, his life, and his family, the Church of Omega. Surround them with your fire.
Kila atakaye kuinua mabaya atiwe hofu ya Mungu, kama wakati wa Daniel.
Anyone to rise evil, to have God's fear, like time of Daniel.
Daniel, wakati mfalme Dario alipopata hofu akamsaidia Daniel.
Daniel, when King Darius was in fear and he helped Daniel.
Wakati wa Nebukadneza alipowataka kuwatia mabaya Shadraka, Meshaki na Abednego, Yesu kawasaidia, na Nebukadneza akawaona, akasikia hukumu ndani yake.
When Nebuchadnezzar wanted to take Shadrach, Meshach, and Abednego, Jesus, you helped them. And Nebuchadnezzar saw them. He heard judgment within oh Jesus, every king who want to attack your servant, Prophet Rolinga, to be charged with thee.
E Bwana Yesu, kila mfalme atakayetaka kumtenda mabaya mtumishi wako Nabii SS Rolinga apate hukumu ndani yake, kama wakati wa mke wa Herode alipotaka kumtenda mabaya Yesu, akaota ndoto akasema hivi, huyu ni mtu mwenye haki, nimeteswa kwenye ndoto, usimtende mabaya.
You like the time of the wife of Herod, when he wanted to attack Jesus, he had a dream. And he said this, is a righteous person. I've been tormented in the dream. Do not harm.
Sema, e Bwana Yesu, kila mwenye nia ya kutaka kutenda mabaya juu ya mtumishi wako, atakapotumwa aote ndoto, akiteswa kwenye ndoto na kuambiwa hivi, usiende kutenda mabaya hayo katika jina la Yesu, kwa kuwa yeye ni sauti yako Mungu, ni sauti ya mwana aliyoko nyikani.
Say, oh Lord Jesus, anyone has a thought to want to harm your servant, when you send, let him have a dream, being tormented in the dream, and being told, do not go and harm. In the name of Jesus, because it's God's voice. It's the voice of the Lord who is in the desert.
Katika jina la Yesu amekuja katika nyakati sahihi na katika majira sahihi kutengeneza kanisa na mapito ya Bwana, ili kabla hujarudi alitengeneze kanisa lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, he has come in the right time, in the right season, to prepare the church and the trials of the Lord, the way before you come, to prepare his church from this wrath of death of your people.
Ya watu wachache, tupe mwanzo mpya, tupe mwanzo mpya nje ya tawala zao katika jina la Yesu.
Give us a new beginning. Give us a new beginning. Outside the authority, in the name of Jesus.
Na kila mamlaka zote zipangazo mabaya juu ya watumishi wako, juu ya kanisa, juu ya Yesu Kristo na juu ya imani, tunazibobosha, tunazibobosha na tunawazingira ukuta wa moto watumishi wako wote wa kweli wanahubiri injili ya kweli.
And every authority that plans evil against your servants, against the church, against Jesus Christ, against faith, we break them down. We tear them down. I will surround them with wall of fire, all your true servants that are preaching the true gospel.
Uwalinde wewe, uwatamie wewe, mabaya siwapate wala tauni isiingie kwenye hema zao.
Watch over them. Protect them. Evil will not come to them, and pestilence won't come their tent.
Nyakati zote na saa zote uwalinde jeshi la mbinguni na malaika wa mbinguni masaa 24, siku 7 zote za wiki na siku 30 na 31 za mwezi na siku 365 na nusu za mwaka, uwalinde uhai wao uwe mikononi mwao, na kila atakayenyosha mkono kuwatenda mabaya, huo mkono ukatwe, huo mkono upunguzwe kwa jina la Yesu.
All time and all time. Watch over them. The army of heaven and the angels from heaven. 24 hours, all the 7 days of week, and 30 days 31 days of month, and 364.5. Watch over them, their life, to be on your hand. And anyone who stretch hand to do evil, that hand should be cut off. Let that hand be reduced. In the name of Jesus, we cover them with the blood of Jesus.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Tunamfunika baba yetu wa kiroho Nabii Rolinga kwa damu ya Yesu.
We cover our spiritual father, Prophet Rolinga, with the blood of Jesus.
E Bwana, atamia maisha yake, uhai wake, uhai wake na familia yake na kanisa lote la Omega, wazingire kwa moto.
Oh Lord, watch his life, his life, his life, and his family. The Church of Omega. Surround them with your fire.
Kila atakaye kuinua mabaya atiwe hofu ya Mungu, kama wakati wa Daniel.
Anyone to rise evil, to have God's fear, like time of Daniel.
Daniel, wakati mfalme Dario alipopata hofu akamsaidia Daniel.
Daniel, when King Darius was in fear and he helped Daniel.
Wakati wa Nebukadneza alipowataka kuwatia mabaya Shadraka, Meshaki na Abednego, Yesu kawasaidia, na Nebukadneza akawaona, akasikia hukumu ndani yake.
When Nebuchadnezzar wanted to take Shadrach, Meshach, and Abednego, Jesus, you helped them. And Nebuchadnezzar saw them. He heard judgment within oh Jesus, every king who want to attack your servant, Prophet Rolinga, to be charged with thee.
E Bwana Yesu, kila mfalme atakayetaka kumtenda mabaya mtumishi wako Nabii SS Rolinga apate hukumu ndani yake, kama wakati wa mke wa Herode alipotaka kumtenda mabaya Yesu, akaota ndoto akasema hivi, huyu ni mtu mwenye haki, nimeteswa kwenye ndoto, usimtende mabaya.
You like the time of the wife of Herod, when he wanted to attack Jesus, he had a dream. And he said this, is a righteous person. I've been tormented in the dream. Do not harm.
Sema, e Bwana Yesu, kila mwenye nia ya kutaka kutenda mabaya juu ya mtumishi wako, atakapotumwa aote ndoto, akiteswa kwenye ndoto na kuambiwa hivi, usiende kutenda mabaya hayo katika jina la Yesu, kwa kuwa yeye ni sauti yako Mungu, ni sauti ya mwana aliyoko nyikani.
Say, oh Lord Jesus, Anyone has a thought to want to harm your servant, when he sent, let him have a dream, be tormented in the dream, and being told, do not go and harm in the name of Jesus, because it's God's voice. It's the voice of the Lord who is in the desert.
Katika jina la Yesu amekuja katika nyakati sahihi na katika majira sahihi kutengeneza kanisa na mapito ya Bwana, ili kabla hujarudi alitengeneze kanisa lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, he has come in the right time, in the right season, to prepare the church and the trials of the Lord, the way before you come to prepare his church.
Sasa ndugu mtazamaji wangu, baada ya kuongea machache, naamini umejifunza kitu. Sasa nataka nikukumbushe kwamba kama bado huja subscribe kwenye hii channel, jaribu kubonyeza alama ya subscribe, jaribu kubonyeza alama ya kengele iliyoko mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kile ambacho nitakuletea kipindi kinachokuja. Lakini kikubwa zaidi, usahau kulike, usahau kucomment, usahau kushare na marafiki zako ili waweze kuona mambo haya mazuri. Asante.